Maono sahihi yatakusaidia wewe kuweza kuona mbali, lakini pia utakuwa na mikakati ambayo itakuwa ni mikubwa sana kulingana na maono yako. Lakini ni vizuri uweze kutambua kwamba maono yana nguvu ya kuvunja ngome. Maono yana nguvu ya kuvunja ngome kama ifuatavyo. Maono yana nguvu ya kuvunja namna ya wewe, labda pengine ulikuwa na hali ya kukata tamaa. Kwa hiyo mwenye maono hakati tamaa hata siku moja. Haijalishi atakutana na vikwazo vya namna gani, lakini mwenye maono hakati tamaa hata siku moja. Kwa kuwa tayari umeshatambua kwamba wewe una maono fulani ndani yako, basi hata siku moja hautakata tamaa. Hata kama utapitia shida mbalimbali, utapitia mateso mbalimbali, lakini utakuwa unaongozwa na maono, msukumo wa ndani ambao unakusukuma kufanya jambo fulani ukiwa umenuia, lakini ukiwa pia unapenda mwenyewe kutoka moyoni. Lakini pia maono yana nguvu ya kuvunja ngome ya kuzuiliwa. Mwenye maono hazuiliki. Mwenye maono sahihi hazuiliki. Hata kama wazazi watakwambia hiyo kazi unayotaka kufanya haikufai, haikupendezi, au labda marafiki watakwambia wewe hupendezei kumtumikia Mungu, watakwambia wewe unapendezea kuwa miss, unapendezea kuwa modo, unapendezea kufanya mambo fulani fulani ya kidunia, lakini wewe hautafuata jinsi ambavyo watu wanasema. Wewe hautazuilika kwa namna yoyote ambayo msukumo unavyokuwa unakupush ndani ya moyo wako. Hautaweza kukaa kusikiliza maneno ya watu, hautaweza kukaa na kusema ubweteke, bali utakuwa unasukumwa na maono na nguvu ya maono ambayo ipo ndani yako. Lakini pia utakuwa ni mtu ambaye una uwezo mkubwa sana hata kimaisha, hata kiufikiri, hata kwenye suala la kutawala. Wewe utakuwa mbele sana. Lakini jambo lingine ni kusalitiwa. Mwenye maono hatishiki, lakini pia haogopi, haogopeshwi, hatishiki na usaliti. Haijalishi pengine umeoa, umeolewa, au umechumbia, au umechumbiwa. Ukiachwa wewe hutikisiki, huogopi. Lakini jambo lingine ni kutokuungwa mkono. Mwenye maono husonga mbele hata kama haeleweki kwa wakati huo, maana ana uhakika atakuja kueleweka mbele ya safari. Tambua kwamba kama tayari wewe umeshajua maono yako, tambua kuna vita kubwa sana ambayo ipo mbele yako. Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa karibu na huyu Mungu. Muamini Mungu siku zote, kwa sababu Mungu atakutetea. Na ndio maana anasema kwamba nitakufundisha na kukuonesha njia utakayoiendea. Lakini pia Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa kuwa gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Bwana ni msaada kwenye maisha yako. Bwana ni nuru ya wokovu wako. Kwa hiyo, pamoja na maono uliokuwa nayo, mshirikishe Mungu na yeye Atakuwa pamoja na wewe. Haijalishi utakutana na shida za namna gani, lakini Mungu atakufundisha na kukuonesha njia utakayopita na kuweza kuvuka hivyo vishawishi, kuweza kuvuka hayo majaribu. Kwa hiyo mtumaini huyu Mungu siku zote. Lakini jambo lingine ni kuhusiana na maadui. Mwenye maono hatishiki na maadui, maana ana uhakika atawashinda wote baada ya kitambo kidogo. Kwa hiyo kama una maono ni vizuri usiweze kutishika. Ukiwa na maono hautishiki, kwa sababu wewe tayari unaamini kwamba ulichokibeba ndani yako ni kikubwa, na wewe tu ndiye utaweza kuyatimiza hayo maono na si mtu mwingine. Lakini pia ni vizuri uweze kuyafanya maono yako kwa ubora zaidi, uyafanye kwa uzuri zaidi, uwe the best kwenye hayo maono yako, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuonesha hayo maono na si mwingine ambaye atafanya hayo maono, ni wewe pekee. Kwa hiyo ni wewe uweze kuamua, mtumaini huyu Mungu na yeye aweze kukuonekania kwenye maono yako na kwenye maisha yako. Mwenye maono haimpi shida kuhusiana na kudharauliwa, maana ana uhakika siku moja kila mtu atamuheshimu. Kwa hiyo kama unadharauliwa wakati huu, kama unachukiwa, kama unatengwa, kama unapitia shida mbalimbali kwenye maisha yako, wewe tulia. Mungu kuna siku atakuheshimisha. Kwa kuwa una hayo maono, basi kwa kupitia maono hayo wewe baadaye utaheshimishwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu maono yako yatakutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo haijalishi unapitia shida za namna gani, Mungu ni mtetezi wako, Mungu ni msaada wako. Kwa hiyo ni vizuri usiweze kuangalia hayo madharau, watu wanavyokudharau, wanavyokuchukia, wanavyokutenga, wanavyokunyanyasa. Usiangalie shida hizo. Wewe angalia maono yako, lakini pia mshirikishe na huyu Mungu, na mwisho wa siku utaweza kushinda. Usihangaishwe na jinsi ambavyo watu wanavyokuwa wanakudharau, wanavyokuwa wanakutamkia maneno ya kukukatisha tamaa. Wewe songa mbele, kwa kuwa unaamini kabisa hayo maono ni Mungu ambaye amekupatia.
Kwa hiyo ni vizuri uweze kutambua kwamba mwenye maono haimpi shida kabisa kuhusiana na watu wanavyomuona, wanavyomtenga. Mwenye maono haimpi shida kuhusiana na kutengwa, maana ana uhakika siku moja waliomtenga watakuja kuomba msamaha. Lakini pia mwenye maono hatishiki na kuchukiwa, maana ana uhakika siku moja waliomchukia wote watampenda. Umuhimu wa kuwa na maono. Ni vizuri uweze kutambua kwamba ukiwa na maono basi utapata umuhimu fulani, utaweza kufaidika kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo ufuatao ni umuhimu wa maono yako. Jambo la kwanza, baada ya kutambua maono yako na kuyaishi maono yako, basi utaweza kufaidika, utaweza kunufaika kwa namna zifuatazo. Jambo la kwanza, maono husukuma utendaji. Kwa hiyo ukiwa na maono sahihi, basi maono yatakusaidia wewe kuweza kukusukuma kufanya jambo ambalo linaendana na maono yako, na mwisho wa siku utashinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu unaishi kulingana na maono yako sahihi kabisa. Lakini jambo lingine, maono huachilia shauku. Maono huachilia shauku ya wewe kupenda kuendeleza hayo maono.
Yako. Kwa hiyo hata kama ukisema uache, lakini bado utakuwa unasukumwa, utakuwa na hiyo shauku ya kuendelea kuyaendeleza hayo maono ambayo upo nayo. Hata kama labda uliyakatia tamaa, lakini kuna wakati wewe mwenyewe unajikuta unaamka na kuendeleza hayo maono yako. Lakini jambo lingine, maono huzaa mikakati. Maono huzaa mikakati. Kwa kupitia maono uliyokuwa nayo unashangaa basi maono haya yanakusaidia wewe kuweza kuwa na mipango mikakati ya maisha kuhusiana na maono yako, na mwisho wa siku unakuwa mshindi mwenye maarifa, mwenye uwezo, mwenye kila kitu, na mwisho wa siku unajikuta unaweza kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo kuna umuhimu huo wa maono. Jambo lingine, maono huzaa mipango, lakini pia maono husababisha uwajibikaji. Maono hulazimisha ubora na utendaji wa haraka. Maono humtia mtu moyo wa kuendelea kufanya kazi. Mwisho wa siku basi unajikuta umesonga mbele, umekuwa zaidi kwenye hayo maono yako, na watu wote wanabaki kukushangaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ulikuwa na uchaguzi sahihi.
Kwa kupitia kuongozwa na maono yako ambayo umeyachagua kwenye maisha yako, basi yatakusaidia wewe na yatakuongoza kufanya kazi zifuatazo. Jambo la kwanza, maono yako yatakutambulisha wewe ni nani, yatakutambulisha wewe ni mtu wa namna gani, kulingana na jinsi ambavyo unafanya maono yako, unafanya kazi, lakini pia unavyokuwa unaonekana mbele ya watu kulingana na maono yako. Kwa hiyo kwa kupitia maono yako basi wewe utapata utambulisho, yatakutambulisha wewe ni mtu wa namna gani. Lakini jambo la pili, maono yako yatakutengeneza. Maono yako yatakutengeneza. Kwa hiyo kwenye uchaguzi wa maono ni vizuri uweze kuchagua maono ambayo unaona haya ni mazuri, na ukimshirikisha Mungu, Mungu atakusaidia.
Maono yako yatakutengeneza. Yatakutengeneza kwa namna gani? Yatakutengeneza kulingana na jinsi ambavyo wewe unayaishi hayo maono, lakini pia kuendana na jinsi ambavyo unavaa. Kwa hiyo maono yatakufanya wewe uweze kuwa na mavazi fulani ambayo yanaendana na maono yako, lakini pia hata muonekano wako, matendo yako, kuishi kwako, na mambo mengine ya kijamii kwa ujumla. Kwa kupitia hayo maono yatakutengeneza wewe kwenye maisha yako kuweza kuishi kama hayo maono ambayo umeamua kuyafanya kwenye maisha yako. Kwa hiyo ukiwa mtumishi, basi maono yako wewe yatakuwa yanakuongoza kuvaa vizuri kiutumishi, lakini pia kusaidia watu kuhusiana na mambo ya maombi na mambo mengine mazuri ambayo yanafaa mbele ya watu. Kwa kupitia maono yatakutengeneza wewe mahali gani ambapo ni pazuri kwa wewe kwenda na mahali gani ambapo sio pazuri pa wewe kwenda. Mahali gani ambapo wewe ni vizuri kuweza kwenda kusaidia watu na mahali gani ambapo sio pazuri kwa wewe kwenda kusaidia watu. Je, ni wakati gani ambao wewe utapatikana na ni wakati gani ambao wewe hautapatikana? Je, muda wako utautumiaje? Kwa kupitia maono yako wewe basi yatakutengeneza wewe kwenye maisha yako yote. Lakini maono yako yatakuwekea viwango vya maisha. Maono yako yatakuwekea viwango vya maisha. Kama uwe tajiri au uwe wa wastani au uwe maskini, ni wewe kulingana na maono yako na kulingana na mipango mikakati ya maisha yako ambayo umeipangia katika maisha yako.
Kwa hiyo ni vizuri uweze kuwa makini kwenye suala la mipango ambayo inahusiana na maono yako pamoja na maisha yako kwa ujumla. Maono yako yatakupa kibali. Maono yako yatakupa kibali. Kibali mbele za Mungu, kibali mbele za watu, kibali kwa ndugu, kibali kwenye kazi ambazo unafanya, kibali kwenye hayo maono yako. Utakuwa na kibali katika ulimwengu huu wote na utaweza kukubalika kwa watu, lakini pia hata wewe mwenyewe utakuwa unafanya hiyo kazi, unafanya hayo maono ukiwa na furaha, ukiwa na amani, ukiwa na uwezo na nguvu na maarifa na ushindi. Lakini jambo lingine kwamba maono yako yataamua mfumo wako wa maisha yako. Kwa hiyo maono yako yatakuamulia wewe mfumo upi wa maisha ambao wewe utaishi kwenye maisha yako. Maono yako yatakupa kibali. Maono yako yatakupa maarifa na hekima fulani. Maono yako wewe yatakupa maarifa na hekima fulani. Labda utataka kuendelea kujiendeleza kusoma, au utataka kujifunza kwa kupitia waliofanikiwa, au utataka kujifunza kwa kupitia vitabu mbalimbali na vitu vingi ambavyo utaweza kuvifanya ili kuweza kutengeneza heshima na kuweza kutengeneza maarifa kwenye maisha yako. Maono yako yatainua maadui. Maono yako wewe yatakuinulia maadui wengi ambao hata mwanzoni hukuwahi kutegemea. Lakini kwa kupitia hayo maono basi, kwa sababu wanajua kabisa wewe ukienda mbele, ukifika mbele basi utakuwa tajiri. Kwa hiyo unakutana na maadui wengi ambao wanakurudisha nyuma, lakini kwa kuwa umeamua kumtumikia Mungu, maono yako yatasonga mbele zaidi na utaweza kushinda. Maono yako yatakupa misimamo ya kimaisha. Maono yako wewe yatakupa misimamo ya kimaisha kuweza kuishi kadiri ambavyo maono yako yanavyokuongoza. Utakuwa na msimamo kwenye pesa, utakuwa na msimamo kwenye maisha, utakuwa na msimamo kwenye kila jambo ambalo unakuwa unalifanya kwenye maisha yako.
Karibu katika vipindi hivi vya Amka Shujaa, ninakukaribisha sana na ninakupenda na Mungu azidi kukubariki sana sana. Karibu tuweze kujifunza kwa pamoja. Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya uweze kuwa imara katika maisha yako. Nisikilize kidogo, huenda hujawahi kujitambua na kujijua kama wewe ni shujaa, lakini wakati huu ninakuambia kwamba wewe ni shujaa. Amka, kwa kuwa Mungu bado anakupenda, anatamani uweze kutambua maono yako ni yepi. Ninakukaribisha sana sana na Mungu azidi kukubariki. Pia nipo na Mwalimu Lupimo katika vipindi vya Kama Mwili ni Wako, Wewe Mmiliki ni Nani? Vipindi hivi vimeambatanishwa na misingi imara ya kukufanya wewe uweze kujigundua kwenye maisha yako na mwisho wa siku uweze kufika mbali katika maisha yako. Ninakukaribisha sana na Mungu azidi kukubariki. Karibu kama wewe ni mara ya kwanza kuungana nasi, bonyeza subscribe ili mafundisho ya kufikia kwa urahisi kabisa. Karibu kwa likes na comments. Health life to you.
Nakushukuru sana, umenisaidia, nilikuwa nateseka.
Ni vipindi ambavyo tunakuletea kwa sasa. Be prepared, be prepared.